Machukizo. Walifanyeje? Wewe ni mzazi, si ndio? Bwana Yesu asifiwe. Umezaa watoto. Kitu kinachofanyika, uliwafanya, manake uliwatengeneza. Uliwatengeneza wale watoto wako kama wa mataifa. Na walipogeuka kuwa kama wa mataifa, anasema hasira yangu iko juu yako. Jina la Bwana libarikiwe sana. Umekaa hapa, wewe ni urithi. Kama umekaa unaigiza, wewe igiza vizuri, kuna siku kitawaka, kitanuka. Kitanuka. Mungu aliyefanya jana hajawahi badilika. Alivyokuwa jana, leo na kesho na hata milele hatakuja kubadilika. Ninachosema, wewe ni mali ya Mungu, badilika kwa jina la Yesu aliye hai. Usijichukulie kwamba mimi ni Mkristo au nasali kanisa fulani na kufanya mizaa. Hatujaitwa kuja mahali hapa kufanya mizaa. Tumekuja mahali hapa kutangaza Mungu aliye hai, aliyetutoa gizani. Tulikuwa sio watu, ametufanya tuitwe sasa wateule, tuwe watu. Usituletee tabia zile za mataifa tukaonekana hatufai. Amen. Jina la Bwana libarikiwe. Mungu anapokuangalia wewe anakuangalia kama mzazi. Nyuma yako kuna uzao. Amen. Kwa unapotembea kumbuka wewe ni urithi wa Mungu aliye hai. Yeremia 7 mstari wa 30. Yeremia sura ya 7 mstari wa 30 na 31. Nataka tu nikufundishe kwa habari ya urithi. Biblia inasema, maana wana wa Yuda wametenda hayo maovu machoni pangu, asema Bwana, wameweka machukizo yao ndani ya nyumba hiyo iitwayo kwa jina langu, hata kuitia unajisi. 31. Nao wamepajenga mahali palipoinuka pa Tofethi, palipo katika bonde la mwana wa Hinomu, ili kuwateketeza wana wao na binti zao motoni, jambo ambalo mimi sikuliagiza wala halikuingia moyoni mwangu. Wewe ni urithi wa Mungu. Anapoongelea nyumba yangu, ni nyumba ambayo Sulemani alikuwa amejenga madhabahu. Amejenga madhabahu na wanamwabudu Mungu aliyeziumba mbingu na nchi. Ndio kikainuka kizazi kisichoelewa